Yes, Simba imetoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Ihefu FC. Matokeo ambayo yamewakera sana walio wengi ambao wanatamani kuiona Simba ikiwania ubingwa msimu huu, kwani wanaona kama inarudi nyuma sasa kutokana na mwenendo mbaya wa matokeo katika ligi kuu soka Tanzaniabara na hata michuano ya kombe la shirikisho juzi wakitolewa na Mashujaa FC. Hili limenifanya nimtafute aliyekuwa makamu mwenyekiti wa klabu ya Simba IDD Kajuna na kumuuliza mambo mengi kuhusiana na klabu ya Simba na mwenendo wake. IDD Kajuna amegusa vitu vingi katika klabu ya Simba ambavyo vinaendelea hivi sasa ambavyo vinaifanya iathirike na kupata matokeo ambayo si mazuri. Mazungumzo yangu mimi na yeye yalikuwa ni kama ifuatavyo.
Na ni kwamba wenzetu Yanga wamejipanga na kujipanga kwao kumeenda kwa siri sana, na wamefika kwenye grounds, tumekuja kugundua too late. Kwa hiyo tunaweza tukaiona Simba kwamba iko sawa, na wakati tunakuja kujipanga sisi tukajikuta kwamba sasa michanganuo ya usajili ni wakati mgumu wa dirisha dogo, huwezi kupata wachezaji bora, sio, unaelewa? Kubadilisha badilisha makocha katika namna ya kujipanga kuna athiri, sio, unanielewa?
Sawa sawa.
Miyumbo ya kifedha na yenyewe hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, marekebisho, athari za uchaguzi, kuna vitu vingi hapo katikati ambavyo bado vyote vinatakiwa kufanyiwa ustaarabu katika kuviweka sawa.
Lakini kuna ishu ya athari za kifedha, huko nyuma bajeti ilikuwa chini sana. Sasa hivi bajeti ipo mpaka zaidi ya bilioni 20. Kwa nini haya yanatokea kipindi hiki?
Hiyo ni bajeti mpya, hiyo ni bajeti mpya ambayo haijatoka juzi tu hapa, imetoka kama bajeti ya mwaka kwenye kikao cha mwaka. Lakini vile vile mkumbuke tumepandisha wachezaji wengi madaraja, tumefanya usajili wa mkubwa, mishahara ya ushindani kulingana na wenzetu na Afrika nzima, kulingana na level na renki ya timu kiafrika, ili tupate mvuto kwa wachezaji wa juu. Kwa hiyo kuna vitu vingi, na mnapofanya matokeo yanapokuwa mabaya mawili matatu, kunakuwa na vitu vingi vinajitokeza ambavyo vinahitaji sana kufanyiwa kazi. Lakini zaidi pia kuna hiyo nimekuambia athari ya uchaguzi uliopita.
Uchaguzi uliopita unaathiri vipi timu? Kwa maana kwamba viongozi waliopatikana hawana muono sahihi.
Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Napozungumza athari, mnapoanza kujipanga upya, mkaingiza uongozi mpya, kuna mambo mengi yanakuwa mageni. Kwa hiyo wanaendelea kuseto kuyaweka sawa, kujua hili lilienda hivi, lilienda hivi. Kwa hiyo inahitaji muda, lakini kulingana na level iliyokuwa ishafikia timu, wengi wanaona kwa nini iwe hivi, kwa nini iwe hivi, lakini ni masuala ya nyakati tu.
Lakini kwenye uongozi ni kama hakujabadilika sana, mwenyekiti amepita yule yule, ni viongozi asilimia kubwa ni wale wale, ni kama kuendeleza pale walipoishia, lakini inaonekana wanarudi nyuma sasa.
Sio kweli, sio kweli. Viongozi hawarudi nyuma bwana. Hebu nikuulize Hamdi, unaposema viongozi wanarudi nyuma, timu imeingia robo, haikuingia robo?
Imeingia
Timu iko nafasi ya ngapi?
ya pili,
Wapi timu imerudi nyuma?
ilichukua ubingwa mara 4 na sasa hivi inaenda msimu mwingine haijachukua.
Mara nne ndio ushindani mzee, huo ndio ushindani. Hata leo ukichukua historia ya Mohamed Ali, ukichukua historia ya Tyson, umeelewa brother? Ipo wakati na wao walipigwa knockout na ndio mabingwa walikuwa mabingwa dunia, si ndio? Ipo wakati Barcelona ilifungwa, ipo wakati Arsenal aliongoza ligi, akafika mwisho mechi mbili tu sijui tatu akakosa ubingwa. Huku wakati Manchester City amechukua mpaka Champions League, lakini leo tunamsoma nafasi ya tatu. Ipo wakati Manchester United ndio hao hao waliowahi kucheza mpira wakafunga Arsenal goli 6, hao hao wakawa mabingwa mara tatu, lakini leo kuna nafasi ya sita. Kwa hiyo katika football, football is a game man, ina positive na negative.
Na
Sio Swala uongozi. Uongozi unabeba lawama bila sababu, na kuna watu ambao wanafanya propaganda kuhakikisha kwamba wanawafanya mashabiki wa Simba waonekane wagombane, na kuna waandishi baadhi, mnisamehe, kuna wengine wanatumiwa kujaribu kuhoji, kuuliza maswali magumu ili tu wapate mkanganyiko na kuwafanya wanachama wa Simba waweze kuvurugana. Lakini hata hivyo tu, angalia ratiba she, hivi unaweza kuniambia wewe ni mtu huko kwenye michezo na mpaka unapiga tuzungumze, mfano Simba anakwenda kucheza Kigoma, anatakiwa toke Kigoma baada ya siku 3 aje Singida. Unataka asafiri na basi atoke Kigoma aje Singida, au unataka asafiri na ndege aje Dar es Salaam, akitua Dar es Salaam apande ndege aende Dodoma, akifika Dodoma aendeshe aende Singida. Hebu niambie, kuna kitu kinaitwa air disease kwenye flight, umeelewa? Unamfanya huyu mchezaji scientifically awe fit au awe weak.
Lakini Simba tulioizoea so hivi. Simba haiogopi hata kucheza mechi mfululizo.
Kwanza ukinijibu swali langu ukamaliza, ndio unihoji swali jingine na useme kuwazoea. Unajua haya mazoea ndio hata kwenye familia tunasema mazoea ni mabaya. Unaweza ukamzoea simba akakufuata nani, mbwa akakufuata msikitini.
Lakini Idi, wewe unafahamu vizuri Simba ni timu kubwa, inapaswa isiwe yenye kulalamika kuhusiana na ratiba, kwa sababu ratiba ndo iko hivyo tayari.
Nachosema mtu mkubwa ukipigwa ngumi na mtoto akakimbia, unahesabika umepigwa hujapigwa.
Umepigwa.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia Simba tukubali pigwa ngumi na mtoto tukimbie, alafu tukae kimya?
Lakini hizi si ndo ratiba zinatokana na viporo, kwa sababu ratiba ilikuwa Simba inashiriki mashindano ya kimataifa,
Sio ishu ya viporo, sio ishu ya viporo. Mkae mahali mtafakari, alafu mliangalie kwa undani. Hili liko wazi. Unatakiwa ufanye mlinganyo. Wapinzani wakuu wa soka nchini Tanzania ni Simba na Yanga. Kama ni swala la viporo, je, viporo viko kwa Simba tu?
na kwa Yanga anavyo,
Sasa ndio ninakuuliza, vinaendana katika mlinganyo, katika mifumo ya uchezaji, kiratiba? Unawezaje kucheza Kigoma ukaja kucheza Singida alafu unakwenda kwenye dabi kubwa katika mzunguko huu uliokuambia
na ndio maana dabi ikapewa wiki moja kabla.
wewe? Katika mfumo wako wa soka unaojua wewe, wiki moja kwa mchezaji mwenye fatiki aliyesafiri kwa ndege na mabasi, unafikiri unamtosha kufanya relaxation na kufanya recovery?
Wale ni professional.
Professional yeye sio mti wala sio chuma wala nondo. Professional ni binadamu, ana scientific morphology aliyo nayo mwingine yeyote. It hasn't matter kwamba yeye ni professional basi yeye ana nguvu za pepo. Yeye ni mwanadamu wa kawaida, anapumua, ana blood flow, ana heartbeat, ana maini, ana misuli kama walivyo wengine.
Lakini umegusa hili swala la maneno ambayo yanaibuka yanakuja kuwachonganisha wana Simba, na hivi karibuni tumeona msemaji wa klabu ya Simba akishupalia kwa kiasi kikubwa mambo ya klabu ya Young Africans, ili hali kwenye klabu ya Simba kuna mambo mengi. Huoni haya yanaanzia kwa wao wenyewe, Simba wenyewe?
Brother, hili jambo la kushupalia kufanya nini, hivi vitu vimeanza enzi na enzi brother. Ukitafuta source ya kuanzishwa Simba, kuanzishwa Yanga, unazijua we kama mwandishi wa habari au kama mtu wa mpira. Hayo ni mambo ya kawaida. Tena umeshasema msemaji, sijui umenielewa? Umeshasema nani? Kwa mfano hapa leo Kajuna anaongea na wewe. Kajuna anaongea na wewe kwa sababu unajua Kajuna aliwahi kuwa kiongozi wa Simba, Kajuna yuko kwenye bodi ya washauri, ndio maana leo wewe unanipigia simu. Lakini nakuuliza, msemaji kazi yake ni kuisemea Simba. Hawezi kukaa kimya akisikia Simba inasemwa vibaya. Au leo mimi Kajuna niseme Simba vibaya, nitakuwa na akili timamu?
Sasa yeye muda mwingi anasema mambo ya wengine.
Hata mbwa wako nyumbani, Alidi, mbwa wako nyumbani akimbwekea mgeni wako, unachokifanya ni nini? Inabidi ufoke, hata toka. Lakini sio ustaarabu, ni mbwa wako anayekulinda.
Kwa hiyo hivi ni vitu vipo. Mimi natoa rai hivi, waandishi wa habari, mkitaka soka Tanzania ikue, balancing maneno.
Na ndio maana
Mimi naona kwenye, mimi leo nilikuwa naangalia Wasafi kwenye Instagram, mtu kaleta maandishi makubwa, Inonga aaga kwa kutoa machozi. Hivi kweli unaweza mwandishi kabisa uliyebobea, mwenye weledi, mwenye hekima kiuandishi, ukaandika neno bila evidence?
Lakini
Amemhoji Inonga, Inonga akamjibu ninaaga. Hiyo ni dalili mojawapo ya kuchonganisha Inonga na watu na wanachama wa mpira na wenye timu yao ya Simba. Kwa hiyo sisi tunawasihi, tunawaomba, hebu fanyeni mpira usonge mbele. Leo Simba jamani ni ya 5 ya 6 kwenye Afrika. Ipeni heshima yake, zungumzieni Simba kwa level yake. Simba iko kwenye level ya juu sana. Msiangalie matatizo ya Simba, angalieni na faida ya Simba iliyonayo na sifa iliyoleta nchini.
Tunaelekea kwenye dabi. Nini hasa unakitoa kama kiongozi mkongwe katika klabu ya Simba kuelekea dabi hii? Manake yamezungumzwa mengi.
Mazungumzo yote wana Simba wekeni kapuni, funikeni, hizo ni propaganda na ni uchonganishi, ni uzushi, ni kuleta, mimi naziita tashi mamboleo. Yaani ni vitu ambavyo mtu fulani kaona kwa sasa akiropoka anasikika. Wengine tumeambiwa wanapata riziki kwenye hizi Instagram, kwenye YouTube, kwenye TikTok, wanalipalipa vihela. Kwa wameona kushambulia na kusomwa kwa sana na kusubscribe kuna wapa riziki. Haya wana Simba yawekeni kando, tambueni kwamba watu wapo kwa ajili ya maslahi. Wengine labda huenda, Mungu anisamehe na siwezi kusema kwa sababu sina ushahidi, wanapewa viposho ili mradi tu kuivuruga Simba. Lakini wana Simba, hekima inatakiwa kutumika, busara kutumika, tusiambiwe ambiwe tu maneno. Wengine usajili sijui nini, nani alihusishwa kwenye usajili? Nini mnaosema? Ni nani anejua CV exactly ya Jobe? Nani anajua CV exactly ya Fred? Ni nani anayejua sababu ya Baleke kuondoka, Phili kuondoka? Hizi ni internal works za uongozi na ni technical team. Hakuna mtu ata display all over ili waandishi wa habari wapate kutengeneza propaganda na maneno ambayo hayaleti furaha kwa wanasimba. Kwa hiyo wanasimba, dabi inakuja, tushirikiane, tusimame, Simba ni mwanetu. Ni nani aliyewahi kuridhika mpenzi wake anapigwa vibao hata anajitu bauza au anatukanwa na mke wa adui yake, alafu yeye akasema safi kabisa? Uliwahi kumwona wapi? Kwa hiyo tutakwenda na kuambia wana Simba, tutakuja mpirani, tutaiangalia Simba yetu, na nikuhakikishie, si umeelewa? Wana Simba hatujakata tamaa na timu yetu iko bora kuliko timu yoyote. Ndio maana leo iko robo fainali kwenye CAF, ndio maana leo bado iko kwenye position yake, ndio maana leo bado inaheshimiwa, na ndio maana Simba ikasababisha kuwa timu mwenyeji kwenye mashindano ya Afrika ndani ya Tanzania. Hii ni heshima kubwa. Unakataa, unakubali.
Hilo mimi nakubali.
Basi tuendelee kuikubali na kuiona Simba iko juu. Kwa nini hatutaki kukubali? Hebu nikuulize, kati ya Simba na Yanga ni nani anayecheza mpira kwenye uwanja wake, mazoezi na shughuli zake?
Simba.
Sasa kwa nini wana Simba leo mnajibeza? Kwa nini wana Simba leo wanakuwa wana masikitiko? Why? Kwa sababu gani? Level ya Simba imekuwa juu, ndio maana tunazungumziwa. Shehe, ukiwa maskini huwezi kukaa kujadiliwa. Ukiona watu wanakusema sana, basi ujue wewe tayari una riziki na kipato.
Naam, huyo ni Idd Kajuna aliyekuwa makamu mwenyekiti wa klabu ya Simba akizungumzia kwa undani kuhusiana na kile kinachoendelea katika klabu ya Simba. Endelea kuwa nasi Khamsa TV. Mimi ni Khalid Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.